Kabla tujaanza. Kuna mafundisho yanaendelea, kuna watu wameenda nje ya nchi sasa hivi tunavyozungumza. Kuna mafundisho yanaendelea in house, kwa maana ndani yanaendelea. Kuna wenzetu ambao tutashirikiana nao katika, watatusaidia katika mafundisho ya uendeshaji lelo ya Korea, wapo tayari, wataalamu tunao sasa hivi. Kwa kuna vitu vingi sana tunaifanya kwa mkupuo, ingawa huwezi kuviona. Lakini hayo ni maandalizi yote kwa ajili ya kuanza rasmi, na tumejipanga kama vitu vyote vitaenda kama tulivyopanga, basi inapokuja mwezi wa pili tuanze. Lakini kwa namna yote vile nafikiri umeshaona kuna baadhi hata ya mabehewa yameshaanza kuingia. Kwa hiyo tunaendelea vizuri sana kwa ujumla.
Aha.
Yeah.
Tunafahamu kwamba shughuli hii ya ujenzi wa SGR umeanza katika awamu ya 5.
Yeah.
Tuiangazie hii ndani ya awamu 6. Je, mambo gani ya kihistoria ambayo yamefanywa na Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan mpaka leo tunapozungumza? Kwa sababu kwamba leo chini ya uongozi wake Dr. mambo haya yamefanyika. Mambo gani makubwa ambayo nyinyi kama shirika mnayaona moja kwa moja?
Ya mambo ambayo ni makubwa na ni kitu ambacho ni cha kufikia, yani uhitaji kukimulika kwa tochi.
Ndio.
Ujue kwamba Mheshimiwa Rais wakati anaingia alikuta tunajenga vipande viwili. Na tulikuwa na kipande cha kwanza kilikuwa kwenye asilimia takriban nafikiri kwenye asilimia kama 80. Cha kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Na sasa tunazungumzia almost karibu na asilimia 100.
Ndio.
Lakini kipande cha pili kilikuwa kwenye asilimia kama 60 hivi nafikiri. Cha kutoka Morogoro kwenda Makutupora. Sasa hivi tunazungumzia asilimia zaidi ya 90, 91. Lakini kuna vipande vingine ambao Mheshimiwa Rais alianzisha. Nazungumzia kipande cha kutoka, nafikiri aliweka jiwe la msingi kama mwaka juzi hiyo, Juni, kutoka Dar es Salaam kuja Isaka. Akaweka tena jiwe la msingi lingine la kutoka Makutupora kwenda Tabora. Tena tutaweka jiwe la msingi kwa sababu ujenzi umeshaanza tayari kutoka Tabora Isaka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni vitu vikubwa sana. Yaani unazungumza ndani ya miaka miwili vitu vyote vimeweza kufanyika. Na ujue kwamba kwa maana ya reli utimilifu wake ni kuunganisha Dar es Salaam Mwanza. Lakini ninapozungumza sasa hivi wakati wowote tutasaini mkataba wa kutoka Tabora kwenda Kigoma. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa sana kwa sababu reli ya kati haishii Dodoma.
Ndio.
Reli ya kati unazungumzia ni Mwanza Kigoma. Kwa maana nyingine ni kwamba Mheshimiwa Rais amekamilisha vipande vyote ambavyo vinatimiliza reli ya kati. Mengine yanabakia matawi, si kutoka Uvinza kwenda Msongati, hayo ni matawi. Au kutoka Isaka kwenda Rusumo, hayo ni matawi. Lakini reli ya kati aliyekamilisha katika vipande sita, kwa sababu kuna vitano kwa maana ya kwenda mpaka Mwanza, kuna kimoja cha kutoka Tabora mpaka Kigoma. Katika vipande sita, vinne vyote Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amevikamilisha.
Nimekamilisha.
Ni jambo la kihistoria kwa sababu huwezi ukazungumza ukamilifu wa ujenzi wa reli hii bila kumtaja Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan.
Sasa nikushukuru kwa maelezo mafupi na yenye uhakika unazungumza.
Yes. Yes.
Nisaidie sasa. Ujenzi wa reli hii ya SGR lengo ni kuhudumia Tanzania.
Yes. Yes.
Lakini kwa kuwa tunajenga kwa kukopa ni lazima ifanye biashara, na hasa kuzungumzia nchi ambazo hazina bandari.
Yes. Yes.
Nazungumzia hapa DRC Congo, Rwanda, Sudan ya Kusini.
Yes. Yes. Yes.
Lakini si peke yake Tanzania yenye SGR. Tuna wenzetu, tuna washindani wetu kama Kenya na kadhalika.
Yes. Yes. Mm.
Tunafanyaje sisi kama SGR kuhakikisha kwamba tunashindana na SGR yetu inafanya vizuri na tunapata hiyo channel za kuunga hizo nchi nyingine ziweze kutumia mizigo yetu katika bandari ya Tanzania na kuwapeleka nchi kwao.
Mm. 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 Mm.
Na mengine tumejipanga kimkakati.
Yeah. Kwanza kwa Tanzania tuna geographical advantage.
Ndio.
Tuna faida hiyo ambayo tumejikuta, yani Mungu ni Mungu akatupa kwamba tunapakana hizi nchi, tunazungumzia nchi saba, zaidi ya saba tunapakana nazo.
Ndio.
Hiyo ni position ambayo ni very unique, yani ni position, ni sehemu ambayo kama ni Mungu katupa. Inatufanya tuwe washindani tu kwa kuwa katika nafasi hiyo. Lakini of course hiyo unaifanya kuwa timilifu kwa kuwekeza. Ndio maana tunawekeza kwamba tuna reli inayotoka kwenye bandari yetu inatuunganisha na hizi nchi. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza, ni kitu ambacho kinatufanya tuwe na tofauti na nchi zingine zote katika kiushindani. Lakini vile vile njia yetu ndio njia fupi. Ukitaka kwamba kutoka Dar es Salaam kupita kwenda Uganda ni ndio njia fupi kutoka bandari yetu ya Dar es Salaam unaenda mpaka Mwanza South, Unaingiza kwenye meli, unapeleka Port Bell na nini. Lakini vile vile kwa nchi kama DRC njia fupi ambayo unatoka hapo unaingia Kigoma, unaingia kwenye maji, unaingia DRC. Huhitaji kupita nchi mbili tatu kabla hujafika kule. Ukitaka kwenda Burundi hivyo hivyo, huhitaji kupita nchi nyingine ukaingia Burundi. Unatoka Tanzania unaingia Burundi. Ukitaka kwenda Rwanda hivyo hivyo. Kwa hiyo tuna hiyo inatupa kama taifa position ambayo ni competitive, yani ni nafasi yetu tu kijiografia inatufanya tuwe washindani. Lakini kuna lingine ambalo ni la muhimu sana. Reli yetu ina uwezo mkubwa sana. Tunazungumza tuka axle 35, yani axle moja ile. Sasa ukichukua kama mabehewa yanakuwa na matairi manne, maana yake behewa moja inaweza kuwa na uzito wa mpaka tani 140.
Ndio.
Sasa ukitoa tare weight, yani uzito wa behewa lile, unaweza kukuta pa behewa moja ikachukua mpaka tani 120. Behewa la sasa hivi kwa maana ya treni sasa hivi ya zamani, unaita ya zamani, lakini labda kwa lugha nzuri tukasema MGR, meter gauge. Behewa moja inaweza kuchukua mpaka tani 40. Kwa hiyo unaweza kukuta ni mara tatu ya hiyo. Hiyo ina maana gani? Unajua katika reli economics au kiuchumi kireli utengeneze faida kwenye margin, yani ile faida ya juu.
Ndio.
Faida inakuwa ni ndogo ya juu, lakini unatengeneza faida yako kwenye volume.
Ndio.
Kwa hiyo mkiwa na reli ambayo ina uwezo mkubwa wa kubeba vitu vingi kwa mkupuo, tuko tunasema kwamba tunaweza kubeba mpaka mabehewa 100 yenye uzito, ukipiga uzito wa tani labda minimum 100, maana yake unaweza treni moja inaweza kaenda mpaka tani 10,000. Na kuna wakati nilikuwa nazungumzia yani kuiweka katika lugha nyepesi kwamba unaweza kaondoka na malori 500, treni hiyo ni moja ambao yenye tani 20 20. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa sana. Na hiyo uwezo huo unatufanya iwe ni treni ambayo ni tofauti na za nchi zingine. Kwa hiyo hii inaweza kutufanya tukashindana kirahisi. Lakini kitu kingine ambacho ni katika treni yetu ambayo tunajenga ni ya umeme. Umeme maana yake ni kwamba katika kwa maana ya kwamba ya kiuendeshaji, gharama za kiuendeshaji inakuwa ni mara tatu chini ukilinganisha na treni za diesel. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hizo ni vitu ambavyo vinaweza kutufanya tukashindana kirahisi sana. Sasa kitu kingine ambacho kinatupa advantage ni kwamba nchi yetu ni kubwa. Unajua reli ni distance. Kitu chochote ambacho kiko ndani ya kilomita 200 ni vizuri kaenda na malori. Lakini chochote above kilomita 400 ni vizuri kaenda na train. Sasa ukubwa wa nchi yetu unafanya reli fit vizuri sana. Economics za reli zifanye kazi on your advantage. Kuliko nchi ambayo unaweza kwamba ukitembea kidogo tu kilomita 200 300 umesha cross over nchi yote.
Aha.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinatufanya tuweze kushindana.
Tumejiandaa vipi sasa kwa sababu tunafanya katika ushindani huu?
Yes. Yeah, maandalizi mojawapo ni kwamba kwanza kuna swala la kufanya marketing. Unajua biashara wanasema ni matangazo.
Ndio.
Ni lazima muambie watu. Na hata hiyo safari ambayo tumeenda, nafikiri tumeenda Kongo sasa karibu mara mbili mara tatu. Tunakutana na makampuni, tunakutana na wafanyabiashara, tunakutana na taasisi kwa mfano DRC Railway, tunazungumza nao namna ya partnership. Hiyo ni katika hali ya kusema kwamba kuambia kwanza kitu kinachoendelea Tanzania. Na bahati nzuri rais wa DRC amekuja mara nyingi tu hapa na ametembelea train na reli yetu karibu mara mbili. Rais wa Burundi hivyo hivyo, Mheshimiwa Rais amezunguka nchi zote hizi hapa na waeleza kinachoendelea. Kwa hiyo ni kupromote watu wajue. Lakini vile vile tulipata opportunity kwa mfano watu wa Uganda kuzungumza nao tunavyojiandaa. Kwa mfano tunasema kwamba tutakuwa na dry port kubwa sana Fera. Fera ni Mwanza.
Ndio.
Maana yake nini? Mtu wa Uganda hahitaji sasa kuchukua ndege kuja Dar es Salaam kufanya clearance ya mzigo. Anavuka tu pale ziwa, anakuja kuclear mzigo wako, anaingiza kwenye feri, anapeleka kwao. Tuna mazungumzo kwamba tunaweza tukajenga dry port Jinja na Port Bell. Kwa mizigo yao yote tunasukuma, wewe uhitaji tena kuja huku. Mzigo wako unausubiria huko kwa Uganda. Kwa hiyo hizo ni namna ya kushindana. Tutakuwa na dry port kubwa sana Katosho. Kwa wenzetu Kigoma. Maana yake mtu wa DRC anavuka tu pale anakuja Kigoma, anakilia mzigo yake anarudi.
Hiyo ni kutaka kurahisisha, kwa sababu unajua mfanyabiashara anaposafiri kwa muda mrefu, maana yake transaction costs hizo.
Ndio.
Watu wenzetu kwa mfano wa Rwanda, tunapoenda sasa hivi tutakuwa na dry port kubwa sana ipo pale Isaka. Kwa mizigo yetu tuna push yote kwenda Isaka, hawahitaji tena kusafiri kilomita zote hizo si mia ngapi. Wanasafiri kilomita 300, wanachukua mzigo wao wanarudi Kigali. Kwa hiyo hizo ndio maandalizi ambayo tunayo, na tunasema dry port hizi tayari tumeshaziaimaka na kuanza kuzijenga.
Haya, tuliangazia bunge la 2022 2023, waziri mwenye dhamana ya ujenzi na uchukuzi alizungumza kwamba serikali inachukua mikakati ya kuna kununua vichwa 17 pamoja na seti 10 za treni kwa ajili ya shughuli nzima ya uendeshaji huu.
Yes. Yes. Sawa.
Mkakati huu umefikia wapi na hali iko namna gani?
Vichwa tulishanunua, vichwa 17 tulishanunua kutokea kampuni moja ya Hyundai Rotem ya South Korea.
Ndio.
So vichwa tu tumenunua vichwa 17, tumenunua EMU. EMU wanasema zingine tu zisizochongoka.
Ndio.
Ziko 10 lakini kila mmoja na mabehewa manane manane, kwa jumla kama mabehewa 80. Tumenunua passenger coaches 59 ambazo 14 zimeshaingia bandari yetu ya Dar es Salaam, na zingine tumeshaanza kustoa tayari, zingine ziko Pugu, mtu akienda Pugu anaweza kazikuta kule.
Ndio.
Hizo tumenunua vifaa vya matengenezo na mashine za matengenezo 24. Kwa kuna vitu vingi sana tumenunua ambao vilitajwa kwenye budget. Tumenunua mabehewa ya ambao ni ya kutoka Ujerumani ambao itakuwa used lakini itakuwa refurbished 30 na vichwa viwili.
Ndio.
Kwa hiyo tulishanunua hivyo vitu vyote, lakini viko kwenye matengenezo na vingine vilivyo vimeanza kuingia.
Matengenezo. Baada tu ya kuviona kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba mzigo umefika kiwa kinashuka bandarini, maswali mengi yatazungumzwa pale.
Ndio. Yeah. Okay.
Mbona mabehewa haya ni mtumba, yameshatumika?
Mtumba. Ndio.
Mbona mabehewa haya yanakuja mapya na sio yale ambayo tunatarajia? Kuna sintofahamu nyingi hapa imetokea. Hebu tumia nafasi hii kuzungumza na Watanzania katika kipindi cha Twende Pamoja kwa Matokeo Haraka, watambue kwamba nini kinachozungumzwa kwenye mtandao na uhalisia ulivyo ukoje.
Sasa si kama anaotaja ni mtumba yapi, lakini mabehewa ambayo yameingia bandari ya Dar es Salaam ni mapya.
Mapya.
Labda kitu ambacho ni confusion kubwa ni kwamba matarajio yetu mabehewa ambayo tulitegemea yangeanza kuingia mara kwanza ni yale used kutoka Ujerumani.
Ndio.
Na hiyo used lakini inakuwa refurbished kutoka Ujerumani 30 na yangeingia katika phase.
Ukisema refurbished maana yake yamekarabatiwa.
Yanakarabatiwa.
Ndio.
Yanakarabatiwa alafu na vichwa vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo yale ndio tutakuwa yaingie tangia mwaka jana, lakini kukopo na shida kidogo na yule supplier, tukamuongeza muda hakuweza.
Ndio.
Mwaka huu tukaamua kuvunja mkataba naye baada ya kuona kwamba kuna vitu vingi vya kisheria hajatimiliza, ikabidi tutafute mtu mwingine. Na tukapata mtu mwingine, kampuni inaitwa Leukemia kutoka Ujerumani, ndio wanamalizia sasa hivi. Nafikiri kwenye asilimia kama 70. Watoto walienda kama wiki tatu zilizopita kwenda kukagua, wakakuta tuko kama asilimia 70.
Ndio.
Kwa hiyo yale mabehewa nafikiri ni confusion kwamba kwa sababu tulishazungumza yataanza kuingia yale na kwamba baada ya mabehewa mapya yamefika wakati wake yanaingia, wanasema kwa nini yameingia mapya, lakini hata wa makuukuu yatakuja. Lakini kutokea hivyo hiyo supplier tukavunja naye mkataba.
Ndio.
Kwa hiyo tukapata mtu mwingine ambaye anaendelea na kutengeneza. Yeah.
Aha. Sasa
Labda ndio confusion hiyo ya kusema makuukuu. Ni kweli kuna makuukuu, lakini yaliyoingia sio makuukuu.
ungesoma makuukuu. Lini makuukuu yatakuja ama hayaji tena?
Mabehewa mapya. No, yanakuja. Tunategemea kwamba kwa tulioingia naye mkataba sasa hivi, nategemea kuanzia mwezi wa pili wa tatu naweza kama ishaanza kuingia.
Kuna hoja ya bei.
Ndio.
Kwa bei inatajwa kwamba ni kama tumepigwa hivi.
Ndio.
Uhalisia ukoje?
Sasa kitu ambacho naweza kukuelezea
Ndio.
ni kwamba manunuzi ndani ya serikali yana utaratibu mzuri sana. Zungumza value for money. Mnapotaka kwenda kununua kitu, whether ujenzi, kuna kitu cha kwanza maengineer wanachokaa nacho, wanatengeneza kitu kinaitwa employment requirement. Yaani mahitaji yenu nyinyi mnataka kama ni ujenzi mjenge reli ya aina gani, kama ni mabehewa ya aina gani, kutegemea na mahitaji yenu. Wakishaipata ile document sasa ndio wanayoitoa kwa watu kushindana. Kama either ni manufacturer ama kampuni, Wanawapa hiyo, wanaweza katoa kwenye, kwa sasa hivi tunapelekaga online. Kwa watu wanachukua ile wanashindana. Unaweza kaja na makampuni 20. Ukishapata makampuni 20 hayo au 30 au 10 na kuna kitu wanaita evaluation, kufanya assessment. Na kuona kwamba katika hawa 20 waliokuja nafikiri huyu mmoja ndio anayetufaa. Wakishafanya hiyo assessment hiyo, watafanya recommendation watu maengineer, lakini wanaweza kutoka katika sekta mbalimbali. Baada ya hapo wanapeleka kwenye tender board ya kusema huyu mtu kwa gharama hii na mahitaji yetu anafaa. Kwa hiyo kuna process. Sasa mtu anapokuja tu kusema kwamba hiki kiko tumepigwa, sina uhakika, lakini ile evaluation process au process ya ndani inayofanyika, hiyo mambo ya kupigwa haipo.
Ndio. Haipo.
Haipo.
Sasa mtu anataka kujua bei halisia anafanyaje? Sasa hivi kila kitu kiko mtandaoni, anajuaje bei?
Ni rahisi sana. Unajua, kwa mfano sisi tunasema mabehewa yetu tumenunua Hyundai Rotem. Hyundai ni wale wanaotengeneza basi magari ya Hyundai, isipokuwa na section ya nini?
Ndio. Ya train SGR.
Kwanza kiwanda chenyewe. Halafu angalia kwamba kiwanda ambacho ungetaka kwa kiwanda kama cha Hyundai. Unazungumzia ukitaka kujua kabisa kwamba manufacturer ambao ni serious hapa duniani. Unazungumzia kama CAF ya Spain au CAF ya Holland au Siemens.
Ndio. Ndio.
Siemens ambao wako nafikiri Siemens wako Siemens wako German, wako French, ni kampuni kubwa.
Ndio.
Kuna kampuni kwa mfano kuna Siena kutoka Russia. Haya ni makampuni makubwa yanayozungumzia haya. Wewe kama ni mwandishi wa habari unaweza hata kupretend kwamba wewe unataka kununua mabehewa. Ukatoa specification zako, watakuuliza specification, afu uulize range inaanzia wapi. Kwa hiyo ni rahisi sana, lakini mtu ku Google tu alafu natoa hivi, sidhani kama ni sahihi sana.
Aha.
Sisi tulishasema tumenunua mabehewa yetu wapi, na nchi zinajulikana tumenunua wapi, manufacturer yuko pale. Ni rahisi sana kuweza ku cross check na kujua kwamba hizo price ambazo zinatajwa ni price sahihi, na ujue kwamba sio Tanzania tu wanatengeneza pale. Ndio maana unakuta kwamba mabehewa yanachukua miaka 3 mpaka miaka 4, miezi 48. Why? Kwa sababu kuna nchi nyingi tu ambazo zinatengeneza pale. Nchi zingine kutoka Ulaya, zingine kutoka Afrika, mnatengeneza. Kwa hiyo mnakuwa na msururu.
Nisaidie mimi pamoja na watazamaji.
Yes.
Mabehewa haya na vichwa vya treni vya safari ndefu na safari fupi, tofauti yake ni nini?
Yeah.
Kwa sababu katika bajeti hii tunayoisoma ya 2022 2023 ilikutaka pia ofisi yako iweze kwenda kununua mabehewa 30 pamoja na vichwa viwili kwa ajili ya safari ya Morogoro Dar es Salaam ambayo itaanza hivi punde. Niambie tofauti yake ni nini, na hivyo mabehewa 30 na vichwa viwili vimeshanunuliwa, na tofauti yake ni nini na hivyo vya safari ndefu?
Okay. Sasa unajua ukizungumzia safari ndefu na safari fupi ni relative. Ukiwa unatumia kichwa au treni inayoenda mwendo sei kwa kilomita 370 kwa saa, kilomita 1000 itaenda kwa masaa mawili labda na nusu, umeshafika kilomita 1000.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiwa na treni ambayo inaenda kwa inayoenda kwa masaa kilomita 160 kwa saa, kilomita 1000 na itatumia masaa 7 pengine.
Ndio.
Sasa maana yake nini? Ni kwamba ukiwa na mtu anasafiri akaenda kwa masaa 7, 8, 10, inakuwa much more comfortable kutumia coaches.
Ndio.
Sasa kwenye kochi kuna watu wanaweza kwenda, kuna vitanda wanaweza kalala, iko much more comfortable. Ukiwa unaenda kwa muda mfupi, masaa 2, 3, pengine 4, EMU zina fit zaidi. Unaona? Lakini vile vile kitu ambacho Watanzania waelewe ni kwamba unajua ni swala la kibiashara. Nikitaka kuchukua watu 2000 kwa mkupuo kutoka hapa naenda Kigoma, coaches zinaweza kafaa zaidi.
Ndio.
Yaani unaweza kuchukua watu wengi kwa mkupuo. EMU zile ziko limited mpaka watu 650 maximum. Of course ukifunga ndefu inaweza kaenda mpaka hata watu, lakini kwa maana ya limitation tulionayo sisi ya mabehewa 8, inaweza kaenda mpaka watu 600 na. Kwa hiyo hizo ni mambo ya kibiashara. Kwa kama mimi natoa treni hapa na watu 2000, 2500 labda nataka kupeleka Kigoma, nitatumia coaches. Zile zinakuwa much more comfortable na naweza kuchukua watu wengi. Kwa hiyo ni masuala ya kibiashara. Lakini kwa maana kwa mfano nilipotoka kutoka regional, kutoka hapa Dar es Salaam naenda Morogoro, natoka hapa Morogoro naenda Dodoma, naweza nikatumia EMU.
Aha.
Yes.
Nisaidie sasa.
Yeah.
Hapa Kama wiki moja iliyopita hapa kuna bei mbalimbali za nauli ziliwekwa kwenye mtandao, kwenye magazeti, ikaleta mjadala mkubwa sana kwamba hizi bei ni namna gani, kama wengine hawazielewi, wengine tuelewe nini bei itakuwa namna gani, kwa sababu lengo hapa ni kuwafanya Mtanzania anayefanya biashara kutoka hapa kwenda Morogoro na sehemu zingine aende afike kwa bei nafuu.
Ndio. Yeah.
Nataka kufahamu sasa hapa bei ni ipi hasa?
Sasa mimi nisingetaka kwa sababu zile zinafikiri LATRA zilitoka kwenye LATRA kwenye website ya LATRA.
Ndio.
Ni sio msemaji wa LATRA, lakini ninachoweza kuambia ni kwamba katika process za hatua mbalimbali za kupata bei ni kwamba taasisi TRC inaangalia, ina propose, yani inatoa mapendekezo, kwa sababu ni regulator. Regulator anachofanya anaitisha mjadala, unaita stakeholders, wahusika. Kwa hiyo mjadala huu utakaoenda unaweza ukawa hapa Dar es Salaam, ukaenda Arusha, ukaenda si Mwanza. Watu wakishajadiliana, wakisha settle kwamba hii hapa ndio tumekubaliana, unaweza kukuta hata TRC wanasema sisi tunataka shilingi 1, lakini wananchi kule wanapoenda kwa stakeholders, wananchi kule wanasema hapana, shilingi 1 bwana haitawezekana kiuchumi kinini, watu watatoa evidence zao nini, wakasema nafikiri ni senti 50.
Ndio.
Baada ya kuangalia na ile regulator anaona nafikiri senti 50 ni kweli ni nzuri. Wakishafikia na hiyo sasa itaenda kwa wizarani. Wizara, waziri mwenye sekta husika atahusika. Wakishakamilisha hiyo vitu ndio inapelekwa public. Kwa hiyo ilikuwa sio price ya kwamba ya kwenye public. Nafikiri sijui utaratibu ni kwamba ndio walitoa labda watu waanze kujadili. Lakini ni bei zilizotolewa kama proposal. Watu watatoa maoni yao. Tukishafikiana itaenda wizarani. Ikishaenda wizarani kule then tutakuwa tumeshakubaliana, ndio watu watatoa public kwamba bei sasa hivi ndio hizi, au tutarudishiwa TRC, tutaambiwa kwa bei hizi mlizo propose pengine ni ndogo sana, tumeongeza, au hizi mlizo propose tumepunguza. Kwa hizi ndio mtaenda public. Kwa sio bei ambazo ni sio rasmi.
Aha. Sio rasmi. Sio rasmi. Bado zina mjadala, zinaweza mchakato unaendelea.
Ndio. Bado zina mjadala na wananchi wenyewe, inawezekana na wameshaanza mjadala huo kwenye ma social media huko.
Aha.
Yes.
Kwenye utangulizi wangu nilitaja pia swala zima la usalama. Na usalama huu si nataka kuwahusisha wananchi wenyewe husika ambao tunakaa kando kando mwa hizi reli.
Yeah.
Kuna kitu kinaitwa nafasi kati ya treni na ambapo hapa katikati matumizi mengine hayafanyiki. Lakini wananchi kuna tabia kuvamia reli, hifadhi, rail reserve.
Ndio.
Ni namna gani tumejipanga kuhakikisha kwamba hii reli haiwezi kuvamiwa na wananchi wafanye shughuli zote, kwa sababu tuko wasiwasi na treni yenyewe inaona mwendo kasi. Lolote likitokea inaweza likawa wakaathirika kwenye hiyo, ama wao wakasababisha kuigonga hiyo treni ikaharibika. Tumejipanga vipi kama shirika?
Kwanza treni yetu itakuwa na mwendo kidogo mkali ukilinganisha na ile sasa hivi. Sasa hivi maximum mwendo ni kilomita 75 kwa saa. Lakini tunazungumzia kilomita 160 kwa saa. Ni mwendo mkali kidogo. Sio katika high speed ambazo zinaenda mpaka kilomita 370, lakini ni mwendo mkali. Kwa hiyo tuta fence reli yote. Nafikiri umepita hapa mjini umeona tumefence.
Ndio.
Ila kwa mjini tutakuwa tunabana kidogo, lakini unapoenda nje kabisa ya mji tumefence eneo lote la mita 30 huku, lakini huku kama huku tumepakana na mita gauge tumepita pale katikati. Lengo ni kwamba hatutaki kitu chochote kiingie hapo katikati. Kwenye tu kwa sababu ya mwendo. Na tumefanya hivyo kwa maana tukijua kwamba kuna wachungaji, kuna wakulima, tunapita kwenye maeneo, kuna sehemu zingine tumepasua kijiji katikati. Kwa hiyo hizo tunazungumzia underpass au overpass. Nilikuwa nazungumzia hilo ya Vingunguti. Kwa hiyo tunafanya magari yaweza yanapita juu au yanapita chini. Lakini hatuna mwingiliano na kazi za kibinadamu na treni kama ile ya zamani. Kwamba inapofika kwenye maungano ya barabara na reli, aidha watu wasimame au magari yasimame yakisubiri treni, hiyo haitakuwepo. Kwa hiyo tumefence kwa ajili ya usalama, tutafence reli yote kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza mpaka Kigoma.
Ndio.
Na kama tutaenda Uvinza, Msongati, tutaenda Rusumo, kwenda huko Kigali, kote tutafence. Yeah.
Aha. Okay. Nashukuru kwa maelezo mazuri mtazamaji. Kama ndio kwanza unaungana nasi hapa Channel 10, kipindi hewani ni Twende Pamoja kwa Matokeo Haraka. Lengo ya kipindi ni kutoa ufafanuzi na utekelezaji wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na leo hii mada yetu kubwa tunaangazia hapa ni maendeleo ya mradi wa SGR katika awamu hii ya sita chini yake mwenye mheshimiwa. Na mimi unaweza kuwa na maswali kemkem hapo ulipo, Punde namba yangu ya simu nikutumia hapo ni kwa ajili ya kuandika ujumbe mfupi. Niandikie ujumbe mfupi nami nitapita katika ujumbe wako mfupi nitausoma. Lakini punde toka hivi sasa nitakuwekea namba kwa ajili ya kupiga simu. Utapiga simu, utauliza maswali moja kwa moja. Mkurugenzi mtendaji kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, ndugu yetu Masanja Kadogosa yuko hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi maelezo. Lengo ni kukufanya wewe utambue moja kwa moja katika mtu sahihi aliyokabidhiwa shirika kuliendesha chini na watu wanaomsaidia. Kwa hiyo tunatumia nafasi hiyo, andika ujumbe mfupi, andika vizuri sana kwa nafasi, nipate nafasi ya kusoma ili tuzungumze pamoja. Mradi huu ni wa Tanzania. Tumeita na kuwakaribisha makandarasi wengine kutoka nje. Lakini tunaamini pia wakandarasi wadogo wadogo hapa ndani na wale wakubwa wanashiriki. Ni namna gani wakandarasi hapa nchini wameshiriki na wao kushiriki katika ujenzi huu wa SGR ili tuone wao wenyewe pia wanafaidika kwa sababu mradi ndio kwetu. Na magani wameshiriki humo ndani. Tafadhali.
Ya, wakandarasi wa ndani wameshirikishwa sana vizuri.
Ndio.
Na tunapozungumza sasa hivi tuna kandarasi zaidi ya 1100 kama na 30 wanashiriki katika ujenzi sehemu mbalimbali katika vipande mbalimbali. Lakini vivyo tuna supplier au wagavi wanao supply vitu mbalimbali.
Ndio.
Kuna wengine ni nyama, kuku, nini, vyakula,
Ndio.
simenti, zaidi ya 1800. Kwa hiyo kuna ushiriki wa wakandarasi wa ndani. Labda kitu ambacho labda naweza nikasema ni kwamba pengine kuna vitu vingine unakuta kwamba kutokana na uwezo wa wakandarasi wa ndani kuna baadhi ya kazi kubwa sana unakuta pengine hawashiriki. Unakuta mtu ana magari yake 20, mwingine ana magari, ana vyombo labda 10, mwingine ana vyombo labda 5, mwingine ana mabasi, mwingine ana magari amekodisha. Kwa hiyo unaona, kwa ushiriki upo wa wakandarasi wa ndani, na ni kitu kizuri kwa serikali kwa sababu ukiacha kwamba kuna hiyo maana ya local content kwamba pesa, sehemu ya pesa inabaki hapa ndani, lakini vile kuna swala la kujenga ujuzi, kujenga ujuzi especially wakandarasi kwa maana ambao wanaoshiriki moja kwa moja kwenye civil, utengenezaji wa tuta, shiriki kwenye kujenga baadhi ya makambi, ujenzi. Kwa kuna transfer technology, kwa sababu mradi huu ni mkubwa sana na watu wanaokuwa involved especially wageni, unakuta ni makampuni ambayo yana experience kubwa. Kwa hiyo mtu anapopata kufanya nao kazi, kuna culture fulani unajifunza ya utendaji kazi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa maana ya taasisi za ndani zinashiriki.
Zinashiriki.
Yes.
So,
Wakandarasi wa ndani niseme.
okay.
Yeah.
Mradi huu ni mkubwa sana.
Subcontractors.
Mradi kama nilivyokuambia ni mradi mkubwa sana.
Yeah.
Na mradi ambao tunaamini sasa hata kama utakwisha kutakuwa kuna marekebisho hapa na pale, kwa maana maintenance.
Yeah. Yes. Yes.
Je, kama shirika mmejiandaa vipi kuwa na mfuko wa SGR kwa ajili ya kufanya maintenance?
Yes.
Inawezekana kwa tutatumia wakandarasi wa nje, labda sasa tutatumia wakandarasi wa ndani ambao unaona swala la technical transfer kwamba watakuwa wanaelewa sasa, wanaweza kufanya marekebisho mbalimbali. Tumejiandaa vipi? Awali umezungumza kwamba kuna mambo ya ndani yanaendelea hivi sasa kuandaa jinsi ya kuoperate SGR mtakapoanza. Je, katika kukarabati miundombinu yake baadaye kama itaharibika, tumejipanga vipi?
Okay, unazungumza mfuko kwa maana ya pesa.
Unaona pesa ya.
Ya, serikali ilifanya maamuzi mazuri sana miaka 2014 15. Walianzisha mfuko unaoitwa Railway Infrastructure Fund. Kama ilivyo kuna mfuko wa maji vijijini, kuna mfuko wa barabara, barabara wenyewe na mfuko wao.
Ndio.
Kwa serikali ilianzisha mfuko ambao nafikiri wanakata percentage kila import inapokuja ya magari kama 2.5 na percent inakuja kwa ajili ya kuendeleza reli.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo pesa ni maamuzi mazuri sana kwa sababu ile ndio tutatumia kwenye maintenance, lakini vile hata kwenye development kuna baadhi ya nini ujenzi unaoendelea, kuna baadhi ya pesa tunachukua huku tunaweka huku. Kwa hiyo kuna mfuko ambao ulianzishwa na serikali kwa ajili ya kazi hiyo, kuhakikisha kwamba tunafanya maintenance ya reli na reli itakavyoimarika zaidi, tuna imani kwamba tutakuwa na utaratibu hata wa ndani kuona namna ya kuongeza huo, kuwekea mfuko ule nguvu zaidi, kwa sababu reli hii tumedesign kwa miaka 100, lakini sustainability yake au uwezo wa kwenda miaka 100 unategemea na maintenance yake. Yani maintenance ikiwa inafanyika kwa wakati, inapokuwa inahitajika inafanyika, reli itadumu kwa muda mrefu sana. Hii standard gauge inawezekana Kuanza kufikiria kujenga reli nyingine hatujui huko mbeleni miaka 100 au miaka 70 inayokuja, pengine kutoka na teknolojia nyingine watatoka kwenye standard gauge hadi kwenda kwenye much more wider gauge, labda itakuwa sasa mita 2 badala ya mita 1.435. Yeah, lakini ni swala la ni jambo la muda mrefu na maintenance ni kitu muhimu na tumejiandaa. Sasa huo ni kwa upande wa fedha, lakini vile tuna kama nilivyokuambia kwamba sisi kama TRC tumejiandaa vizuri sana katika ujenzi huu. Tuna mainjinia vijana wengi sana, tunazungumzia mainjinia zaidi ya 100 na 200 wako involved kwenye ujenzi katika section mbalimbali, kwenye kudesign, wengine wako kwenye ujenzi, wengine wako upande wa consultants, ambao wote hawa wanajenga uwezo ambao ni Watanzania wenzetu. Lakini vile vile kuna kitu kimoja ambacho ni kizuri sana kwenye mkataba wetu, maengineer expert, kwa maana maengineer tuseme expert na technicians watakiwa wa 80% wanatokea nje ya nchi na 20% watokee ndani. So tufikie kwamba na technology nini, hatuna watu wenye uwezo kiasi hicho. Lakini cha kushangaza ni kwamba 51% ya maengineer na technicians ni Watanzania na 49% tu ndio watu wa kutoka nje. Kwa hiyo na yenyewe inatupa confidence au inatupa kujiamini kwamba tuna mainjinia na mafundi mchundo wa kutosha kuweza kumaintain reli yetu. Yeah.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameadhimia na kuelekeza kwamba kutoka kwenye vituo station zote za train kutengenezwa barabara ya rami ambazo zitakuwa na kuingia na kutoka.
Yeah. Yes.
Kwa maana kama tutakuwa tuna wageni, kama tutakuwa tuna watalii, inakuwa ni rahisi kusafiri kuingia na kutoka. Lakini pia Watanzania wenyewe waweze kufaidi kwamba kuko na reli na kuunganika.
Ndio.
Je, tumefikia wapi kufikia malengo hayo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais?
Yeah, najua kuna baadhi ya barabara zinahusiana na TARURA na kuna zingine ni za TANROADS na bahati nzuri mkurugenzi wa TANROADS tuna mahusiano mazuri sana.
Ndio.
Najua kuna hayo maandalizi na maelekezo kutoka Mheshimiwa Waziri mwenyewe kwamba kuna station zetu, kwa mfano unafika Soga pale lazima kuwepo na barabara inaweza kufika pale. Kuna Pugu lazima kuwepo na namna barabara inaweza kufika kwenye station yetu. Kuna Ngerengere hivyo hivyo. Kwa wenzetu kwa maana ya TARURA na TANROADS hayo maandalizi wanaendelea nayo kwa maana ya kuanza ujenzi wa kuweza kuunganisha zile barabara ili wananchi waweze kufika kiurahisi kwenye station zile. Lakini vile vile kuna baadhi ya station tuna station za mizigo. Kwa maana yake sio tu ni abiria, lakini watu vile wanaleta mizigo pale kuweka kwa ajili ya kwenda mikoani au kuleta Dar es Salaam au kwenda mikoa mingine kwa ajili ya kuuza kwa masoko. Kwa hiyo ili tunaendelea vizuri na watu wa TARURA na TANROADS.
Tumejipanga vipi? Kusini kuna bandari, Dar es Salaam kuna bandari, na hii SGR tunahusisha zaidi na kuconnect na bandari.
Yes.
Tumejipanga vipi kupeleka reli upande wa kusini zaidi, kwa sababu kule kuna korosho, kuna bidhaa mbalimbali tunaweza kusafiri na mizigo mingine ambayo inaweza kutokea sehemu nyingine kwenda kwa reli hii ya SGR.
Nafikiri kusini unazungumzia reli ya kutoka Mtwara kuja Liganga Mchuchuma, afu na ile spa ya kwenda Ziwa Nyasa ambayo inaunganisha kwa ajili ya Malawi.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Tulishafanya design kwa maana study zote tulishamaliza na approach yake kwa upande wa kusini kutokana na ilivyokaa, kwa sababu ujue kuna machimbo ya chuma na machimbo ya makaa mawe.
Ndio. Makaa mawe.
Hii inaifanya sana iwe ni reli ambayo ni rahisi sana kuijenga kwa kutumia PPP, private involvement. Na tuna watu mbalimbali ambao tunazungumza nao sasa hivi. Najua upande wa serikali kuna mazungumzo kwa maana ya wachimbaji. Niko very positive kwamba hiyo reli tutaanza ujenzi wake muda si mrefu, lakini yatakapokamilika mazungumzo na hizi taasisi ambazo zimeonyesha nia ya kutaka kujenga hiyo reli.
Haya, mtazamaji, karibu nipokee simu yako sasa. Piga simu nipokee, lakini wakati huu nitakwenda sambamba na usomaji wa jumbe fupi fupi ambazo zishanifikia hivi sasa. Namba kupiga kwenye runinga hapo ni 0735 334. Piga kupitia namba hiyo, lakini mimi naanza kusoma ujumbe mfupi hapa, na wewe pia tafuta laini ya simu hapo punde nitakupokea. Kwenye ujumbe mfupi hapa, huyu bwana wa kwanza anasema anaitwa Amani kutokea Ileje. Mijadala kuhusu nauli inafanyika wapi na kuna utaratibu upi? Hofu yetu ni kwamba mijadala msije mkawa mnaifanyia nyewe wenyewe pasipo kutushirikisha wananchi. Tunataka mjadala uwe wa wazi.
Yes.
Mjadala huo unakuwaje? Najua huyu yuko chini ya LATRA, kama unaweza kuzungumza kwa uchache.
Na LATRA. LATRA, naamini LATRA wana taratibu zao, lakini naamini kwamba watashirikisha wananchi wengi Kadri watakavyoweza.
Ndio.
Naamini kwamba kutakuwa na utaratibu mzuri wananchi kushiriki, aidha kwa kutoa maoni yao kwa moja kwa moja, kwa sababu najua last time tulipokuwa tunazungumza mambo ya price, watu waliitwa wadau mbalimbali, lakini nafikiri walishirikisha kwa namna nyingine tofauti tofauti, na naamini kwamba watakuwa na njia tofauti ya kuwashirikisha wananchi ili waweze kutoa maoni yao kuhusu bei.
Aha. Haya, mtazamaji anasema kwamba maelezo ya mkurugenzi yamenyoka na yapo sahihi. Binafsi na shauri muanze kutoa huduma mapema ili kujibu maswali mengi yasiyo na msingi. Anaitwa Salome kutoka Tarangire. Labda Salome tumsaidie yeye pamoja na watazamaji wengine. Lini basi tutaanza?
Ya, nimezungumza kwamba kwa tulivyojipanga ni February, na ni kweli alichozungumza. Unajua tukitakapoanza ku operation zitajibu maswali mengi sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulivyojipanga, kama vitu vitaenda kama ilivyo tulivyojipanga vikaisha, kwa sababu na vitu nikwambia tunaendelea navyo, lakini tumejipanga angalau inapokuja February tumeshamaliza na tuweze kupiga filimbi.
Aha.
Lakini mwaka kesho kwa namna yoyote ile lazima tuanze.
Tuanze.
Yes.
Anasema mkurugenzi, unapiga sana kazi na wafanyakazi wenzako, mishale mingi sana, ila endelea kusimama imara kwa ya mapana ya Tanzania.
Yes. Amina.
Anaitwa Mbita Marao wa Ifakara. Hizi nipongeze.
Nashukuru sana.
Lakini anasema anaitwa Rafael Francis, je, reli yetu ya umeme SGR itaunganishwa na bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuchukua mizigo ya transit?
Asante.
Pia wanasema nini? Pia unapongeza TRC, kazi nzuri sana mnaoifanya, hongereni sana. Utajibu hii pamoja na simu hii hapa. Kwenye line ya simu, hello.
Hello.
Karibu ndugu, nani mwenzetu, uko wapi?
Kwa Kilimanjaro, naitwa Leonard Laiza, niko Kilimanjaro wilaya Hai.
Ndio. Karibu sana, nipo na...
Nilikuwa na swali kwa mheshimiwa hapo.
Karibu.
Asante, nilikuwa na swali kwa mheshimiwa
Karibu.
kwamba amesema hii reli ya SGR inaenda mpaka Mwanza na inafensiwa sasa.
Ndio.
Sasa sijajua hii diversion ya wanyama kuruka hii fence au watu kule mjijini inakuwaje sasa?
Aha, wanyama kuingia kwenye reli. Nadhani alijibu hapo, lakini atafafanua tena.
Yaani kupita kupishana sasa.
Okay.
Wameweka fence sasa, je, wanyama kutoka upande huu kwenda upande mwingine watakuwa wamefanya fanyaje hapo?
Okay.
Aha.
Swali zuri sana.
Ndio.
Yeah, sasa kuna swali moja kuhusu mizigo.
Ndio.
Na ndio kitu ambacho nafikiri Watanzania wanaweza wajue kwamba reli yetu kitakachorudisha pesa yetu ambao Watanzania pesa nyingi ya walipa kodi ni mizigo.
Mizigo.
Najua tunatumia muda mwingi sana kuzungumzia abiria, lakini abiria ni service na ni muhimu tukawa nayo, lakini ujue pesa zetu ziko kwenye mizigo.
Abiria.
Na ndio maana kwamba sasa hivi tutakapokuwa tuna sign kipande cha mwisho, kazi yangu kubwa sana ambayo natakiwa niifanye kwa nguvu zangu zote kwa miaka mingine hii mpaka 2025 itakuwa ni kutafuta, kwa sababu tunategemea tutamaliza 2025 mpaka 2026 sasa tumesha connect kote. Kwa huu muda huu 2025 mpaka 2026, kazi yangu kubwa itakuwa ni kufanya marketing, kutafuta masoko. Mizigo ipo kwa maana ya feasibility study, lakini sio automatic.
Ndio. Ndio.
Ni lazima muende mkazungumze na mataasisi, mfunge mikataba, mfanye promotion, mkubaliane, na wakati mwingine mnaweza mkakubaliana discount kwamba tunawapa discount kwa miaka 5, mizigo yetu tutawasafishia kwa tani kiasi hiki. Kwa hiyo itakuwa kazi yetu kubwa sasa hivi kwa kuanzia mwaka kesho kwenda mpaka tutakapoanza.
Ndio.
Sasa kuna swala la pili la Laiza, anazungumza kuhusu wanyama.
Tumpokee na huyu hapa pamoja na juu ya wanyama.
Okay.
Kwa laini ya simu, hello.
Habari.
Salama ndugu, nani mwenzetu, uko wapi?
Peter Makoni kwa Ubungo Kibangu.
Kutoka Ubungo Kiba, karibu.
Nataka nimuulize mkurugenzi hapo, kwa nini tunanunua vichwa na mabehewa used?
Ndiyo.
Kwa nini tunanunua mbeo used?
Kwa nini haya.
Alafu sheria ya manunuzi inasemaje? Yeye najua mtaalamu anajua. Kwanza kwa nini tunanunua vichwa na mabehewa used? Na sheria ya manunuzi inasemaje kuhusu serikali kununua hivi vitu used?
Sheria inasemaje? Sawa, nimeshamuelewa.
Haya, asante.
Yeah, sasa tunaenda kwa Raiza.
Sorry. Aha. Leila, Leila.
Tutakuwa na kuna maeneo ambayo kwa kujumuisha na watu wetu wa TANAPA, watu wa wanyama.
Ndiyo.
Kuna maeneo ambayo tumesha ya IMAC au tumeshayaona wanyama kama tembo wanapita. Kwa kule tutakuwa na fence ambayo itakuwa ni special kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tembo hapati madhara. Lakini sio swala la madhara tu ya tembo. Unajua tembo akipita na kikutana treni ambayo inaenda kwenda mkali, Maana ni hatari sana kwa maisha ya watu.
Ndio.
Ya, kwa hiyo tutakuwa na fencing hizo kwa ajili ya wanyama, lakini tuna vivuko vya wanyama katika maeneo hayo ambao yanajulikana wanyama wanapita, tutakuwa na vivuko vyao ambao wanapita upande mwingine.
Chini.
Yani wanapita chini na sisi tutakuwa tunapita juu. Kwa hiyo ndio tunaita na kuna sehemu zingine kwa mfano wanyama kwa maana wanaofugwa, kuna wengine watapita chini, kuna wengine watapita juu, lakini hatutakuingiliana na hizo na wanyama kazi nini movement za wanyama na sisi.
Ndio.
Either watapita juu, sisi tutapita chini, au itakuwa tutapita chini, wao watapita juu.
Au watapita chini.
Yeah, sasa kuna sasa hajajitambulisha bunge anazungumzia sheria ya manunuzi kwanza inaruhusu kununua used. Sheria ya manunuzi kwa very specific. Na sio kila kitu unaweza kununua. Kuna kitu kwa mfano ndege unaweza kununua used. Kuna meli, kuna treni na kuna kitu kingine cha tatu, cha nne ambao sikumbuki vizuri. Sheria inaruhusu. Lakini kuna masharti yake pale kwamba ili mpaka ukanunue kuna vitu ambavyo nataka vizingatiwe. Na kitu kikubwa zaidi ni kwamba kwa maslahi ya taifa. Sasa kwa nini tununue used? Ujue kwamba treni yetu tulipanga kwamba ingeisha kati ya mwaka 19 20.
Ndio.
Mabehewa yetu ambao tu mapya yako mengi pale, nimekutajia mara kwanza uliponiuliza.
Ndio. Ndio.
Ya kwanza ilikuwa inaenda almost karibu miaka miwili, karibu miaka mitatu yaanze kuja. Mengine inaenda zaidi ya miaka ya miezi 30 na miezi 36. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa mfano sasa tumeanza kupata mwezi huu ndio instrument ya kwanza mabehewa 14. Lakini hii reli kama tungekuwa tungeenda isingetokea iliyotokea hapo katikati, tukamaliza 19 18 ambao tulitegemea haya mabehewa yangeingia mapema kwa ajili ya kuanza nao majaribio. Sasa kitu kimoja ambacho ni muhimu sana, ujenzi unapomalizia kuna kitu kinaitwa liability period kinaanza.
Ndio.
Liability period ndio wakati wa uangalizi wa kuangalia reli yenu imejengwa kwa uimara upi. Sasa hamwezi kuiangalia kwa macho. Mnaweza mkasema pengine mkandarasi alete ile kichwa chake akapitisha. Sasa anaweza akapitisha mara moja mara mbili akasema iko vizuri. Lakini ili muweze kujua uimara wa reli lazima mpitishe treni ikiwezekana hata maili 1000 wakati wa hiyo wakati wa uangalizi, ili kwamba kama kuna udhaifu muweze kuuona na kumwambia mkandarasi hii hatupokei, kuna udhaifu wa reli wa reli uliojenga.
Ndio. Mkandarasi anakabidhi baada ya muda gani?
Mkandarasi anakabidhi kwa kila kipande kila baada ya mwaka, yani akishamaliza kujenga akiwakabidhi, kuna mwaka mwingine tena wa maangalizi. Sasa msipokuwa na treni ya kupitisha, maana yake ni kwamba hiyo ni wakati ambao mnaweza mkapata hasara kubwa kama shirika. Anaweza kupitisha kama serikali, kama nchi. Anaweza kupitisha mara moja mara mbili akasema tumeshamaliza, huyu hapo ameshakabidhiwa. Lakini mkiwa na treni mnapitisha mara 20 mara 30, mnaweza mkajua weakness ya hiyo. Sasa kwa hiyo hapo tulikuwa na option tatu.
Aha.
Ni vizuri sana tukajibu hili swali kwa sababu linaulizwa na watu wengi.
Sawa.
Tulikuwa na option tatu. Ya kwanza tungeweza kununua vitu ambavyo ni ready made ambao tulitangaza tukivipata. Ya pili tungeweza kulizi kwamba tunakuja kwenye shirika sasa, labda shirika la Ethiopia, tukwambia tunataka tulizi vichwa vyako na mabehewa tuje tutumie hapa. Lakini bei za kulizi hizo almost zilikuwa 70% ya kununua used. Ya tatu ilikuwa ni kununua used, ambazo used by the way zinakuwa na lifeline ya almost 80% is new. Kwa hiyo option ambayo ilikuwa ni nzuri na ina make sense kiuchumi au kifedha, value for money, ni kwamba afadhali vitu ambavyo ni used mkanunua mkafanya refurbishment na mkavitumia, sio kwamba mnunue mkavitumia mkalipa 70% ya gharama alafu mkamrudishia mtu. Kwa hiyo ilikuwa
Gharama za kufabrish hazifiki kwenye mpya.
no, gharama za kurefurbish no hazifiki kwenye mpya. Kwa mfano katika hizi hapa mpya kabisa zinaenda mpaka euro milioni euro
Hazifiki kwenye mpya. Okay.
kwamba kuna lakini inakuwa na lifeline ya almost 20 years, ikiwa new ni 25 years. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kuangalia value for money, lakini vivyo tusingeweza kuafford kama kusingetokea kilichotokea mambo ya COVID na yaliyotokea hapo katikati, tukamaliza mapema kwamba tungeweza kukabidhiwa reli halafu tusiweze kuwa na treni ya kupitisha.
Nikushukuru kwa maelezo mazuri.
Hiyo ndio rationale.
Sawa sawa. Haya.
Naamini kwamba atakuwa amesha.
Sawa, nipokee simu ya mwisho baadaye ndio kwenye ujumbe tufike tamati.
Yes.
Kwenye line ya simu, hello.
Halo.
Karibu ndugu, nani wenzetu uko wapi?
Napiga simu kutoka Kigoma, naitwa Enoch Nelson Kanwa. Nilikuwa nataka kujua kuhusiana na reli ya ujenzi wa Kigoma
Ndio.
Oh.
itaanza lini na utaratibu wake uko vipi? Nilikuwa nataka kufahamu kwa sababu tuna kiu sana kupata hii reli.
Inaitwa nani?
Naona jina lake hajamsikia.
Okay, anauliza reli ya kwenda Kigoma.
Ndio.
Reli ya kwenda Kigoma kama nilivyosema mwanzo katika wakati nazungumza, wakati wote kuanzia sasa tunaweza kusaini. Na pengine kama itapendeza, kwa sababu sisi kama taasisi tungependa sana kama tutapata kwa sababu mambo ya kiserikali sasa tunapokwenda kusaini, pengine anaweza mheshimiwa waziri au kiongozi mkuu anaweza akataka tusaini mbele yake, lakini very soon tutasaini, na pengine hata pengine kabla ya Christmas.
Ndio. Haya, mtazamaji wetu hapa anasema anaitwa muda wote.
Kwa reli ya kutoka Tabora Kigoma wakae mkao wa kula muda wote uweze kusaini na ujenzi ukaanza.
Muda wote. Haya. Haya, anasema anaitwa Halima Mkambarani, yuko Morogoro.
Halima.
Halima huyo anasema hivi, mkurugenzi, tueleze mmejipanga vipi na kuhusu hujuma za reli zetu, hujuma za matajiri, hujuma za wanasiasa, hujuma za kibiashara nchi za jirani ambazo tunapambana nazo kila kukicha.
Halima za matajiri.
Yeah. Hasa kiuchumi.
Okay. Kwanza kitu ambacho ni muhimu sana, umuhimu wa reli huwezi uka discount kwa nchi yetu ilivyo kubwa hivi.
Ndio.
Sasa hujuma, watu waovu hawakosekani katika jamii yoyote ile. Lakini nafikiri kwa sisi katika wingi wetu sisi tuko wengi zaidi kuliko hawa waovu. Kwa kitu cha kwanza ni kwamba kwa maana ya hujuma nafikiri anazungumzia labda watu kutega, mara wanataka kuangusha treni. Tumejipanga kwanza along the corridor yote stesheni zetu zote zitakuwa na vituo vya polisi. Hiyo kitu cha kwanza. Lakini pili, hatutaacha kufanya patrol. Najua ile ya zamani ile tulikuwa na tunaitwa magenge. Sasa hivi haitakuwa na magenge. Lakini tutakuwa na access road na service road ile, tutakuwa tunafanya patrol kwa sababu tunajua kama wapo watu ambao wanataka kukata nyaya, wanataka kufanya. Kwa hiyo tutafanya patrol. Lakini kama nilivyosema vile vyombo vyetu vya usalama wana mpango mzuri sana, na ndio maana unaona kila wakati wanatembelea kuangalia ujenzi wetu unaendeleaje. Lakini cha msingi zaidi, mlinzi wa kwanza wa reli yetu hii ni mwananchi. Unajua mwananchi, tukisha kama taifa tukishatambua kwamba reli hii imetumia trilioni mpaka sasa hivi kufika Mwanza trilioni 16.7. Tunaenda kusaini mkataba wa sasa hivi ambao nimesema hivi karibuni wa kutoka Tabora Kigoma, tutakuwa tunazungumzia zaidi ya trilioni 20. Sasa inawezekana mtu asielewe maana ya trilioni 20 maana yake. Labda nikusaidie nisaidie hii maana yake nini? Tungetaka kujenga barabara, tungejenga barabara sio chini ya kilomita 20,000 na 20,000 na zaidi. Tangia tupate uhuru mpaka sasa hivi tumejenga takriban kama kilomita 12 tu. Kwa unaweza kuona sacrifice kubwa kwa nchi tunayoifanya.
Ya pesa.
Kwa swala la kuferi kwa reli hii ni kwamba halipo. Na we cannot afford kama taifa.
Sawa, nikushukuru.
Ni lazima tu succeed.
Nikushukuru.
Yes.
Kuna swali hapa, kuna maswali mawili tu, ujumbe mfupi utanaweza uya respond.
Yes.
Sasa hivi anaitwa Manga Akilimali kutoka Kigoma.
Manga.
Natambua na usafiri wa treni ni door to door service na usafiri ambao unakwenda kilomita nyingi kwa gharama kidogo.
Yeah. Yeah.
Je, SGR itakuwa hivyo hivyo kama treni iliyopo hivi sasa?
Ndio.
Maana kile jibu lake swali lake hapa kwenye bei
Nafikiri amechanganya hapo. Door to door ni magari, truck ndio zinaenda door to door.
magari
Lakini sisi reli tukitoka Dar es Salaam tunaweza tukasema labda kwa mtu anapeleka mzigo wake Rwanda, tukakushushia mzigo wako Isaka, halafu unaweka kwenye lori unapeleka Rwanda.
Rwanda.
Kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana, kwa sababu hajauliza, lakini vyema nikaliunganisha hili kwa sababu najua alikuwa anataka kwenda wapi. Kuna notion ya kufikiri kwamba reli inakuja kushindana na malori. Hapana, reli inaleta neema kwa watu wenye malori. Kwa sababu tunasema ni kwamba sisi tukija tunapokuja hatuchukui mzigo wako. Wewe kama una mzigo wako unachukua bandari ya Dar es Salaam unapeleka Rwanda. Tunachosema ni kwamba sasa badala ya kuburuza barabara zetu kutoka Dar es Salaam mpaka Rwanda, weka lori lako Isaka. Weka mzigo wako kwenye treni. Ukifika Isaka utaweka kwenye lori, utapeleka Kigali.
Maana yake nini sasa? Unaweza kukuta mtu mwenye lori gharama zake za kutoa mzigo wa Dar es Salaam mpaka Isaka, unaweza kukuta anatumia dola labda 2200. Sisi treni mzigo huo unaweza kuchukua dola 1400 au 1500. Kwa una margin ya 700.
Ndio.
Sasa hiyo tunachosema tu kwa mfanyabiashara mwenye lori, usiweke yote mfukoni. Kwa sababu tunachotaka ni kwamba mlaji wa mwisho naye apate impact. Kwa katika 700 chukua 250 uongezee kwenye margin yako ambayo ulikuwa ipate, au 300. 400 tutaka iende kwa mlaji wa mwisho. Maana yake nini tunachosema nini? Kwa sababu treni hii tunachotaka tuone ni kwamba mfuko wa simenti hapo unauzwa shilingi 16,000, 17,000 pengine kutegemea na sehemu.
Ndio.
Lakini leo hii ukienda Kigoma unauza shilingi 26,000 mpaka 27. Tukiwa na usafiri ambao ni reliable kama treni, tuna uhakika. Maana unaweza kukuta mfuko wa simenti unauza shilingi 16 hapa, labda kwa Kigoma 17, 18. Hiyo mwananchi wa kawaida anaiona impact moja kwa moja mfukoni. Kuna punguzo la 8,000 mpaka 10,000.
Nikushukuru sana.
Sasa hicho ndio tulichokitafuta hicho.
Nikushukuru sana ndio mkimbia.
Yes, yes.
Mwisho hizi ni pongezi.
Yeah.
Anauza mtazamaji huyu anaitwa Kibena, Rusi Kibena wa Mbinga, anasema rais wetu anafanya kazi kubwa sana.
Yeah. Amina.
Tumuunge mkono na tumuombee sana. Binafsi naona mwanga mweupe mbele.
Amina.
Hii anatoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais na pongezi basi zitakwenda watu wote ambao wanamsaidia, anastahili.
Sawa sawa. Na anastahili kabisa.
Maneno ya mwisho kabisa kwa watazamaji wetu tufika tamati ya kipindi hiki.
Ya, maneno ya mwisho kabisa ni kwamba nirudie tena kusema kwamba ni lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Unajua uamuzi wa kujenga reli, nimezungumza material ni haya.
Ndio.
Lakini lazima watu waende shule. Lazima madawa yanunuliwe. Kwa si uamuzi mwepesi. Yaani ni uamuzi ambao kwamba unataka ufanye mambo makubwa katika taifa, ni uamuzi wa maono. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi haya, lakini kwa kasi anayoenda nayo. Kwa sababu ilikuwa ni muhimu sana tuweze kuconnect, kwa sababu pesa zetu ziko Mwanza, ziko Kigoma, kuweza kuconnect katika hizi hapa.
Ndio.
Na kitu ambacho ni cha msingi sana kwa Tanzania, unajua rais ni binadamu kama sisi.
Ndio.
Ni vizuri sana kwamba vitu vinavyotokea tukawa pamoja naye, sio tu kwa kumshukuru, lakini vivyo kwa kutambua kazi kubwa anayoifanya.
Nikushukuru sana.
Yes.
Mtazamaji, nikushukuru sana muda kwa thamani tabia saa zima tumekuwa pamoja katika Twende Pamoja kwa Matokeo ya Haraka, kipindi mahususi kwa ajili ya kuelezea yanayofanyika chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Samia Suluhu ndani ya awamu hii ya sita. Mimi naitwa Albert Kilala, muda wote nimekuwa naye mkurugenzi mtendaji wa TRC ndugu yetu Masanja Kadogosa akiwa anafafanua juu ya mada yetu tunasema maendeleo ya mradi wa SGR katika awamu ya sita. Umesikia mengi na yale unayosikia katika mitandao ya kijamii, endelea kuyasikiliza, lakini unaosikia na unaoambiwa hapa, tia akili, changanya na kuja na moja tu kwamba mambo yote yanakwenda yakiwa sawia sawia kabisa, na lengo ni kuhakikisha kwamba unatumikia wewe Mtanzania na kufanya kwa ajili ya kila mmoja wa maendeleo ya pamoja. Kwa niaba ya timu nzima ya Twende Pamoja, nikusibaki nasi katika kipindi kufuata hapa Channel 10, na tukutane tena siku ya Jumanne muda na wakati kama leo. Asante na wakati mwema.
Tushikamane, tuungane, twende pamoja, tusonge mbele.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.